Mimi watu wa Madunga niwaombe sana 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 kwa dhati na kwa heshima kubwa. Tunajidanganya na tunadanganyika. Watu wengi tunasema hakuna sababu tarehe 29, kwani mbona CCM imekwisha shinda? Ni kweli CCM imeshinda. CCM ionekane imeshinda, tujitokeze wote kwa wingi wetu, tuje tupige kura, mtu asibaki nyumbani. Kwa nini nasema hivi? Mama Samia kwa vyovyote atakwenda kwa asilimia, nadhani ni rais, atakuwa rais wa kwanza toka uhuru mpaka leo ambaye atachukua kura nyingi sana kuliko wagombea wengine. Piga makofi. Kwa vyovyote vile Mama Samia atachukua kura nyingi, mtashangaa, na atavunja rekodi na ataleta heshima Tanzania. Ili sasa na Babati tueleweke na kata ya Madunga tueleweke, ili sisi tunataka miradi na mwenye pesa ni Mama Samia. Mama Samia yeye anagawa, yeye anapogawa anaangalia nani wa kwanza aliyempa kura nyingi. Kweli sio kweli? Nani ametoa kura nyingi kwake? Wewe mtoto akikupendelea leo amekuletea blanketi, kesho blanketi, kesho kutwa shuka, mwingine yupo anakaa, mwingine anakaa tu. Siku unagawa rasilimali ile kidogo, ile mali yako, unaanza na yupi? Si yule aliyekupendelea? Kweli sio kweli? Yule anayekupenda. Ili sasa sisi tupate miradi ya kutosha. Silo akienda kwa rais asiwe na kigugumizi cha mdomo. Silo aeleweke, mama amwelewe kwamba Babati vijijini ndio wametoa kura nyingi. Na wakati wa Magufuli mkoa wa Manyara, Babati vijijini kwa mkoa wa Manyara ndio imeongoza kutoa kura nyingi kwa Mheshimiwa Magufuli. Mungu amrehemu. Sisi moyo. Niwaombe sana watu wa Madunga, tusibaki nyumbani, twendeni tutoe kura nyingi siku hiyo. Mama aone kwenye rekodi Madunga wako vizuri, Babati vijijini wako vizuri. Silo akienda anatembea kifua mbele, mama naomba. Silo akishusha alivyosema Jovita, sisi tunadaka, tunaleta wapi? Kwetu. Sisi moyo. Kuna maneno niwaombe sana, mtu asibaki nyumbani kwenda kupiga kura ya rais, mbunge na diwani. Tarehe 1 kesho kutwa, kwamba sasa wodi ya kina mama na mama na mtoto inaanza kutumika. Mama na mtoto, mkienda kujifungua na kufanya nini? Kuna vitanda vya kulaza mama na mtoto, mtoto inaendelea kwenye kituo cha afya. Mambo yameenda vizuri. Sasa tunasubiri baada ya uchaguzi huu, tunategemea sasa. Mimi diwani wenu, hata kama niko likizo, nimeshatuma taarifa yangu, kipaumbele kituo cha afya kiwekwe hata kwenye mpango wa mpango wa 25 26, kituo cha afya pale tufanye marekebisho ya kujenga mambo mengine. Kituo cha afya pale hatuna mochwari, jengo la kulaza miili ya watu waliotangulia mbele yake haipo. Sasa hivi kifo kipo hakipo? Kipo. Kama kipo, watu tunawapeleka Bashnet kwa Mando kule mochwari, tunawapeleka Dongobesh kule ni mbali, tupunguze gharama ya kupeleka. Sisi tumeamua tunajenga mochwari pale kituo cha afya. Hiyo ni kipaumbele. Pili itafuatia, tumeshafanya andiko, tumeomba gari kwa Mama Samia jipya la kituo cha afya. Sasa hivi mnajua tuna gari imepaki Bashnet kwa Mando pale. Ile gari inatumika kwa Madunga, Ameyu, Bashnet, Ufana, Secheda na Nar. Lakini lengo na sera ya Chama cha Mapinduzi ni kila kituo cha afya kuwa na gari jipya, na tumeshafanya andiko. Hiyo ni afya, upande wa afya. Upande wa elimu, tuna kila sababu ya kukarabati shule ya msingi Mtwara, ile shule ikarabatiwe upya kabisa na irudi katika hali nzuri. Lakini hiyo haitoshi, lazima tujenge shule ya pili ya msingi Mtwara. Pale watoto pale wamejam, tuseme wamejam, ni jam watoto 1,100.
Yaani wamezidi sana, sio taratibu na kanuni za elimu. Sasa pale lazima tuwe na mpango, na serikali ya kijiji nimemwona mwenyekiti pale, tutashirikiana, lazima tufungue shule ya pili. Yaani hii sio ombi, hii ni lazima tufungue shule ya pili ili watoto wasibanane. Pale Kidmar kijiji kichanga tu sasa hivi wana shule mbili. Sisi tunategemea kufungua shule mpya ya msingi Utwari pale. CCM oye! Sisi tuna shule mbili za sekondari sasa hivi. Shule hizi sasa zimefika wakati sasa ni zipate hostel, yaani mabweni. Iko kwenye mpango, ndio mpango pia ambao tunategemea kufanya pia sasa kati ya shule hizi mbili, tukianza na moja tukipata zote mbili ikawa ni vipi, lakini iko kwenye mpango wetu shule zetu za sekondari sasa zipate mpango wa kuwa na hostel. CCM oye! Mambo mengine, suala la usambazaji wa umeme vitongojini ni jambo la lazima kwa sasa, sio Madunga tu, ni nchi nzima. Sisi madiwani kazi yetu ni kupambana inavyowezekana, tunawahi namna gani na tunawahisha vipi kwenye vitongoji. Mpango umeshawekwa tayari, safari hii hakuna utani, na sisi hatuna utani, tuko na mbunge wetu na Mama Samia ni msikivu. Umeme tunataka ujae vitongojini. CCM oye! Usambazaji wa maji kazi inaendelea, kuna maneno na lengo letu kata sita za kanda ya juu zijae maji, na sasa hivi kazi Utwari ndio kipaumbele. Wakati wowote nyewe mbona mko karibu kupata kunywa maji, si wameanza na Utwari? Sasa watatoka watasogea Kidmar, wale kuna mabomba yamemwagwa ya BAWASA kule kina Jovita wanasubiri Madunga kati pale. Baada ya uchaguzi serikali itapata hela, kipata pesa, kazi itaendelea kwa RUWASA huku, kazi ya BAWASA itaendelea kule. Lengo kata ya Madunga ishibe maji, alafu ndio mpate ye au vipi Mando?
Iko sawa.
Kwa sababu chanzo wanacho hapa, tukivusha basi si watakata mabomba ndugu yangu, si wapate alafu tukuvushie wewe. CCM oye! Msije mkadanganyika mkasema mbona sisi tutachelewa sana Bashlet. Hamtachelewa. Kwa sababu kwa nini hamtachelewa? Tenki kubwa sana karibu inakamilika, watu wa Utwari wanajua. Sasa tenki likikamilika, kazi ya kusambaza mabomba sio kazi kubwa, ni rahisi. Kwa hiyo tutapata huduma haraka. CCM oye! Ufunguzi wa barabara, miundombinu ya barabara, tutafungua barabara ya Diwani Noya haahidi hovyo hovyo, ninasema vitu vya kweli na uhakika. Kweli sio kweli? TARURA watafungua barabara kutoka Ngorongoro kwenda msitu wa Nou, watafungua na kuweka makalvati barabara mpya. Wakitoka hapo watafungua barabara mpya kutoka hapa Gaja, hapa wataanzia hapa, watapeleka Kahama kupitia Gaja. Utwari oye! Kaya Gaja barabara mpya oye! Endela barabara mpya kwenda Nou oye! Mikopo 10%. Kina mama, vijana na wale watu wenye ulemavu. Mikopo haina riba. Unachukua pesa, unafanya kazi, unapeleka mrejesho kadri mlivyoweka mkataba, utaweka riba hata ya shilingi 5. Na pesa hiyo ni halmashauri ya wilaya ya Babati inatoa kwa maelekezo ya Mama Samia, si vinginevyo. Na ni kila mwezi tunakusanya pesa 10% iende kwenye mkopo. Hivyo basi ni waase vijana, kina mama na wale wenye ulemavu, nendeni mkakope halmashauri ya wilaya. Kama mnashindwa kuelewa namna gani ya kukopa, nendeni kila mmoja apite ofisi ya kijiji chake apate maelekezo kutoka kwa mtendaji wa kijiji. Tuna malengo kwa Madunga. Hebu tunapambana, wizara inapambana kutujengea miundombinu ya maji kwa ajili ya huduma ya binadamu, lakini tuna mpango kazi ambao andiko limeshapelekwa wizarani na sisi tunafuatilia na sisi wanafuatilia wizarani mara kwa mara. Na mimi namkumbushia skimu ya umwagiliaji bonde la Madunga, kwa maana ya watu wa vitunguu, viazi na nini, tutengeneze miundombinu ya maji yaende kwa spidi, kwa haraka, na maji yapatikane, watu wamwagilie mashamba yao. CCM oye! Sekta ya michezo ni endelevu kwetu. Vijana wafanye mazoezi, waende kwenye michezo. Masuala ya mipira sisi kwetu sio tatizo, wala hamwendi kwa Sillo. Hiyo Noya anamaliza. CCM oye! Jamani, kura ya Mama Samia, jamani, kura ya Sillo. Sillo Silo nadhani hamjamuelewa. Niambie, mmemwelewa Silo vizuri? Hivi Silo mmemwelewa vizuri? Mara mseme ni mpole, mara yuko hivi. Silo anaaminika hadi serikalini. Ndio maana sasa ni naibu waziri wa wizara kubwa kubwa, wizara ya mambo ya ndani ya nchi. Ni mtu muhimu, hatujamtambua. Silo ni muhimu, bado anatakiwa sana Babati. Silo tumpeni Mama Samia kura ya kutosha, Mheshimiwa Silo kura ya kutosha na Noya kura ya kutosha. Lakini niwaombe wote tuhudhurie kwenda kupigia CCM siku ya tarehe 29.
Mama Samia, kila mtu anyooshe mikono juu, mikono juu, kule juu, mikono juu, kule juu, kule juu. Mama Samia oye! Jamani, Mama Samia ametufanyia mambo makubwa sana. Kwa Madunga amefanya mambo mengi. Jambo la kwanza, kuna kituo chetu cha afya kiko pale, uongo kweli? Jambo la pili, mimi mashahidi, mwaka 2010 na mwaka 2020 Mama Samia alikuwa makamu mwenyekiti na mgombea mwenza. Mnakumbuka alikuja Bashnet? Mnakumbuka sio? Mnakumbuka tuliomba maji? Mimi na Mheshimiwa Noya, mnakumbuka? Mama Samia ameleta fedha nyingi sana kwa ajili ya mradi wa maji na maji, kazi inaendelea huku. Kweli uongo? Sasa Mama Samia anatakiwa apewe kura nyingi sana za heshima na unyenyekevu mkubwa. Mimi naomba kwa niaba ya wana Madunga wote, wana Bashnet wote na wana Babati vijijini wote, tunawaomba mpeni kura nyingi sana, lakini mpeni pia Silo. Mheshimiwa Silo anastahili kura nyingi sana, kwa sababu mimi na Mheshimiwa Noya tunanyoosha mikono yetu juu, Silo anapokea, anashusha chini, akileta sisi tunafanyaje? Tunaweka wa CCM hoye! Wananchi wa Madunga, naombeni kura za Mama Samia zijae, baada ya za Mama Samia zijae za Silo, baada ya hapo zijae za nani? Za nani? Za nani? Za nani? Za Buldoza Noya. CCM oye! Tunachotakiwa ni kwenda kujitokeza kwa wingi, kwenda kumpigia kura, na kura ni za CCM. Unapiga tiki ngapi? Tatu. Unapiga ngapi? Tatu. Tiki ya kwanza ya nani? Ya pili ya nani? Ya tatu ya nani? Hebu semeni kwa sauti. Noya. Mtakuwa umefanyaje? Umemaliza. Naombeni mjitokeze kwa wingi kabisa siku ya tarehe 29, mpeni kura za heshima Mheshimiwa Noya, Mheshimiwa Silo, lakini mpeni kura za heshima sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ninaomba kura za heshima za Daktari Samia Suluhu Hassan, jemedari wetu na simba wetu wa vita. Asante sana. Kwa kura za kishindo anakwenda kuwa rais wetu na kutuletea maendeleo makubwa Madunga na wilaya yetu ya Babati, hatimaye mkoa wetu wa Manyara na taifa letu la Tanzania kwa ujumla wake. Sasa ninaomba kura za heshima na unyenyekevu mkubwa kwa ndugu yetu Silo. Punga mikono kama mmemkubalia. Punga mikono, punga mikono.